Tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2018 nilibahatika kupata likizo ya mwezi mzima, ambapo baada tu ya kupata ile likizo niliamua kutumia baadhi ya siku Dar es Salaam kama wiki mbili hivi, lakini wiki moja na nusu nikasema niende nikaitumie kwetu Mlalo, na hapa ndio nyumbani kwetu, na hapa ndio naingia kutokea Dar es Salaam. Najaribu kuonyesha mazingira ya nyumbani kwetu Mlalo. Kwa hiyo unaweza kuona, na huyo unayemuona hapo ni baba yangu mzazi, alikuja kunipokea. Hapo ndio nyumbani kwetu kama unavyoona kwa mbali hapo. Kwa hiyo hapo ndio safari yangu ya Mlalo inapoanzia. Nitajaribu kuonyesha maeneo tofauti tofauti ambayo nitakuwa nikitembelea kadri siku.
Hello. Hapa ni maeneo ya Mchinga, Mchinga Falls, miongoni mwa maeneo ambayo yana vivutio vingi sana, ikiwemo maporomoko ya maji. Kama unavyoona tu maporomoko ya maji hayo, muonekano mzuri, greenish, kijani kijani hivi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuja kutembelea wakati mwingine, na hata wale watalii wa ndani pia wanashauriwa labda kuja kutembelea maeneo kama haya, maeneo ambayo yametulia, yako salama kabisa kwa Mtanzania ama mtu yoyote kutoka nje ya nchi kuja kutembelea. Mimi nimependa ni kwetu, lakini kumenivutia pia. Kwa hiyo na wewe pia unakaribishwa kuja angalau kuwa na good time maeneo haya. Wewe mwenyewe unaonaje? Kijani, greenish, mawe yalivyo, angalia yalivyojipanga mawe kule juu, yaani safi kabisa. Kwa hiyo that's how we do. Karibu sana Mlalo, karibu Mchinga Falls.
Na sikuishia kuenjoy tu kama ambavyo umeona wakati niko maeneo ya Mchinga Falls, lakini pia nilibahatika kufika katika shamba letu ambalo liko Ungoyo, maeneo ya huku huku Mlalo, na nilipata nafasi pia ya kulima sehemu ya shamba letu kama ambavyo mnaona.
Afu ile kwa kunwe.
Na
Ah, yaani tena kwa.
Eh.
Yaani sana. Kilimo bwana kinahitaji ubunifu sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na maji kama hivi, maji mengi tu, na kama ambavyo hivi shambani hapa maji yanapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo ndio tunafanya vitu kama hivi. Kinachofanyika hapa ni kujaribu kufanya shamba linakuwa linalainika tayari kwa kupanda chochote ambacho unaona kinafaa kwa kipindi.
Hapa bana, unajua kwenye shamba lolote ambalo ni la watu ambao wako serious wanafanya kilimo kweli, kuna kitu muhimu sana lazima wakifanye.
Mm.
Lazima
Eh. Ah.
uwe na kibanda.
Ah.
Kibanda ambacho wakati mwingine mvua ikinyesha, basi unakuja unajistiri hapa, au kama unataka kupika kama hivi, sisi tulishapika muda mrefu, tumeshapika tumekula. Kwa kunakuwa na kijiko fulani hivi kama hivi, unapika unakula, unamaliza, unaenda kuendelea na kazi zako. Mvua inanyesha, unakuja unatulia hapa kwa muda, ikikata unarudi shambani unaendelea na. Kwa hiyo hakuna ile swala la kusema sasa sijui kibanda kama hiki ni muhimu sana kwenye shamba lako. Kwa hiyo kama hivi. Wakati narudi nyumbani kutoka shambani kwetu Ngoyo, na jamaa mmoja ambaye nilimkuta akilima mboga aina ya mnavu, na nilijisikia tu kuzungumza naye, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri alikuwa ni bubu. Kwa hiyo mazungumzo yetu yalikuwa hivi. Bwana hapa jamani, nimepewa mbegu. Hizi ni mbegu za spinach hizi. Hii zawadi unaona kwenda napanda. Nadhani sehemu rafiki yangu huyu ni mlemavu wa lakini ni bubu. Lakini yuko chavi na mbwa. Mbwa wake yule.
Mm.
Bubu mmoja wewe. Mimi nimepita. Wewe bwana. Wewe una akili sana. Ana goboe. Goboe. Kweli. Kikwami. Kikwami. Goboe. Ana goboe japo.
Eh, akila maji.
Yaani atumia hata na manati pia au mawe. Mm.
Sema kwanza ushe kwanza panda ushe. Amenipa zawadi, lakini alikuwa anajaribu kuniambia hapa kwamba yeye ni bubu, lakini alikuwa anajaribu kunieleza kwamba yeye analima hapa, analima hii mnavu, analima mnavu. Amenipa hii zawadi akaniambia na mimi nikapande kwenye shamba langu dogo, lakini alikuwa anajaribu kuelezea kwamba vijana waache ile tabia ya kukaa mijini au sehemu za vijiweni kupiga stori, kuangalia angalia mademu anakatiza, anaangalia siku nzima inapita hajafanya kitu, lakini yeye anakuja huku analima, ikifika kipindi cha kuvuna anavuna mboga zake kama hivi, anakwenda anauza, anapata pesa, anahifadhi. Malengo yake anasema yeye anataka apate pesa, aoe, atulie, kwa sababu anajua sasa hivi maisha yalivyo sasa hivi yanahitaji kutulia. Unaweza ukarukaruka wanawake wengi, matokeo yake wajikuta umeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunieleza, ananiambia yeye analima hapa, ana eneo lake kule juu kule, kile kieneo chake kule ndiko anako pale ndo anaposhinda pale. Kwa hiyo anashinda siku nzima huko anafanya shughuli zake za kilimo, anapika pale, anakula pale, akimaliza anaendelea mpaka jioni, anarudi, anaoga, anapumzika. Yale mambo vishawishi vishawishi vidogo vidogo, kuvuta sijui sigara, kunywa pombe, wanawake, yeye anasema hamna kabisa. Anachokifanya yeye ni kilimo na ndio maisha yake anaendesha. Inasemekana kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wamefanikiwa sana, ana pesa nyingi. Huyu anaweza akamshinda hata mtu kijana ambaye amekimbia kutoka hapa Mlalo na akakimbilia Dar es Salaam kwenda kufanya vitu ambavyo inawezekana havieleweki. Kwa alikuwa anajaribu kunielezea tu, ni kijana mmoja mchapakazi sana kama mnavyomuona.
Yuko smart na ni mtu ambaye ana malengo. Kwa hiyo mimi nimuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri aweze kufanikiwa katika mambo yake ambayo anafanya. Ni hayo tu, nimepata zawadi jamani ya miche ya nini ya mnavu kama ambavyo amepanda na yeye kama mnavyoona hapa mpaka kule kule mpaka kule amelima. Kwa hiyo vile zimeanza huku tayari ameshaanza kuuza, anauza kichanga kimoja. Kichanga kimoja ni shilingi 1500. Kwa hiyo fanya assumptions tu kwa siku aje achukue vichanga labda vichanga 15 au vichanga 10 kwa 1500. Ina maana atakuwa na shilingi 15,000 siku moja hiyo. Kesho akaja akachukua 15. Atakuwa na pesa nzuri, maisha yanakwenda vizuri na hajapata vishawishi vyovyote. Kwa hiyo mimi nimefurahi kukutana na huyu kijana. Jina lake sijajua, sijui anaitwa nani, lakini ni kijana ambaye anaonekana ni rafiki. Mimi nimefurahi kukutana na yeye. Nashukuru sana bwana. Asante sana. Safi sana. Nashukuru sana. Sawa sawa kabisa. Nitakuletea. Basi hamna shida. Nitakuletea. Asante sana, asante sana. Hapa tuko shambani na bahati nzuri ama mbaya, wakati tunapanga safari ya kumtembelea bibi yangu mzaa mama, tulimpigia simu lakini akasema yuko shambani. Kwa hiyo ilibidi tumfuate shambani na hapa ndio tukakutana naye. Alifurahi sana, alifurahi kuniona kwa kweli, na mimi nilifurahi sana. Na kama unavyoniona hapo, niko na huyo wa kwanza kabisa ni mama yangu mzazi, wa katikati hapo ndio bibi yangu mzaa mama anaitwa Zaharan, na mimi mwenyewe Amran. Kwa hiyo tuko tunapiga piga story hapo kabla ya safari yetu ya kuelekea nyumbani kwake ambapo sio mbali sana kutoka hapo, na niliahidi kwamba lazima nimfanyie kitu ambacho yeye mwenyewe atafurahi. Kwa hiyo wewe endelea kuwa na mimi.
Hey, mwanetu.
Yaani uzi kwa hii kwa kweli yani. Alafu kia nkigambo sheri kia kwa kumbuka kuna mara ya mwisho nikitoa simu na kio.
Ehe,
Na kuti ni uzi, yani ni uzi kwa kweli.
kwamba bibi nuzu nia oh basi.
Yani uzi.
Nyamshisize futo futo.
Ehe.
Yani hivyo.
Eh?
Basi
Ulabina hiyo ni mwana.
Basi.
kumshukuru, yani kumshukuru Mungu kwa hii kwa sababu
Alhamdulillah mwanetu. Oh.
nashukuru Bwana.
Baada ya mazungumzo mafupi, safari ya kuelekea nyumbani ilianza.
Ushaone mugango kabuda kawe yako.
Yana historia ndefu sana.
Bana.
Kuna matuta mti.
Eh?
Unamwona huyu?
Ehe.
Huyu naye mkazangu shek mwenye kabisa watu wa mbwembwe kupasua mitwidu.
Ndio. Haki ya Mungu. Eh?
Yang ije kabisa nuyu aonyeshe upendo tangu.
Vikwacha ya. Ushe. Pakanda buha.
Tembea sana njiani tukipiga stori za hapa na pale, tulikiwa kufika nyumbani, na hapa ndipo ambapo nililelewa wakati niko mdogo nikisoma darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Baada ya hapo, bibi yangu huyo alipata fursa ya kutuandalia chakula kama mnavyoona. Safari ya kurejea nyumbani ilikuwa tamu sana, kwani tulipita baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na mvuto na kutulazimisha sisi kuanza kupiga picha za mapozi mbalimbali barabara nzima mpaka tunafika nyumbani, na kama unavyoona mazingira yalivyokuwa na mvuto. Siku ya Jumatano ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu. Niliamka asubuhi nikiwa nimeongozana na baba yangu, tulikwenda kwenye eneo moja ambalo ni sehemu ya kitalii. Ukiwa sehemu hiyo unaona Mkongoleni kwa mbali, eneo ambalo ndiyo stendi kuu ya mabasi yanayokwenda mikoani. Ilikuwa ni siku nzuri, sehemu ya kitalii, kuna mandhari nzuri, sehemu nzuri za kupiga picha kama mnavyoona. Kimsingi nilienjoy sana, ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu.
Siku hiyo hiyo ya Jumatano, baada ya kufika tu nyumbani, pigiwa simu na nikatakiwa kwenda kumtembelea mmoja wa mashemeji zangu ambaye anaishi katika eneo linalofahamika kama Dule Juu. Ilikuwa ni siku nzuri pia, iliongeza furaha, iliongeza pia yale mazingira ya kujifunza na kujua ni mambo gani ambayo yameendelea kufanyika katika maeneo ya nyumbani, na safari ilikuwa hivi. Salamu. Baadhi ya maeneo kutokuwa na barabara ambayo ni nzuri, ililazimika ya sehemu tuweze kuipaki pikipiki na mimi kuanza kutembea kwa miguu kuelekea nyumbani kwa shemeji yangu maeneo ya Dule Juu. Ilikuwa hivi. Baada tu ya kufika nyumbani kwa shemeji yangu huyo, nilikuwa nimeandaliwa msosi wa nguvu na mimi nikaupigilia kisawasawa kwa sababu nilikuwa na ubao kutokana na safari ndefu ya kutoka Mlalo hadi katika eneo hilo la Dule Juu. Baada ya kula na kupiga stori za hapa na pale na shemeji yangu huyo, nikaweka jacket pembeni. Sasa kama kawaida yangu, ugonjwa wangu ni kupiga mapicha mapicha. Kwa hiyo nikazunguka eneo ambalo ni lenye mvuto kama inavyoonekana na kuanza kupiga mapicha mbalimbali. Baada ya kurudi safari hiyo ya kutoka kumtembelea shemeji yangu maeneo ya Dule, nilifikia eneo la Mkongoloni ambapo nilikwenda kumsalimia pia mdogo wangu ambaye anafanya biashara ya kunyoa, yaani kinyozi. Hapo nilikutana na mtu mmoja ambaye alinifurahisha sana. Hebu na wewe msikilize. Nakusikiliza.
Eh, Umeshindaje?
Ulikuwa unasema? Salama tu.
Sasa mzee, samahani, maana naye chake ni mkubwa. Sasa shida yangu, naomba pesa kidogo tu ya kununua sukari, hiyo utakampa ni hiyo. Pombe siitaki, sitaki pombe.
Eh? Ah, nisije nikakupa ukaenda kunywa pombe.
Sinywi, sinywi kweli kweli, sinywi pombe, nakwambia kweli, nikikwambia kweli.
Haunywi? Kweli? Kweli? Ah, pia.
Halo,
Eh.
huoni mmetafuna mchanga? Sinywi, sinywi kweli.
Umetafuna mchanga sijaona? Ah, hapo hapo tu.
Nchukue hapo nje uone.
Kwa hiyo haunywi pombe kweli?
Sinywi kweli. Sasa acha nichukue hapo nje uone.
Ah, ngoja, basi acha ni wewe, kwani labda ni nani kwanza?
Ni Abedi
Abedi kutoka
Mlola.
Mlola. Mlola, unajishughulisha na nini sasa?
Alo, acha tu.
Mm. Eh.
Acha tu, basi.
Eh.
Sasa hivi ukinipa naenda na matao.
Eh. Unaenda?
Na matao sikai hapa.
Ah.
Naenda nyumbani na matao.
Ah, unakaa sawa sawa kabisa. Sasa hata nikupa, maana hapa nina kama 100 sijui 150. Inatosha?
150.
Eh.
Sasa nikuambie,
Eh.
nipe tu 1000 kidogo tu inatosha.
Ah, yani hapa sasa si maana nataka niende nika benki sasa hivi.
Basi 300 tu inatosha. Haya,
Ah, kwani 150 haitoshi?
inatosha.
Maana sasa si ni tofauti na kuambia sina kabisa.
Basi inatosha.
Nikupe hiyo 150 iliyopo.
Inatosha.
Ah, lakini nikikupa utaenda kuinywa bwana.
Sinywi pombe kweli.
Eh.
Sinywi kweli.
Ah, basi ngoja nikupe hii. Kwa hiyo 150 inatosha, maana ni kweli ndio ipo hapa.
Basi nashukuru.
Eh.
Nashukuru.
Ah, tena bahati nzuri ipo 200.
Basi inatosha haya.
200 inatosha eh?
Haya inatosha haya, naenda nyumbani.
Basi niombee hata dua basi.
Basi naomba upate kabisa.
Eh.
Basi siku ingine unipe kubwa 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 kidogo.
Eh. Kama
Kama hivi.
hiyo ngapi hiyo?
Kama Ni kama 60,000 tu, kidogo tu.
Ah, kidogo tu, 60,000 kidogo kabisa hiyo.
Basi haya, acha tu niende nyumbani.
Basi vizuri bwana, mimi nashukuru. Hiyo sasa usiende kuinywa pombe sasa.
Asinywi kweli.
Haya, asante.
Sikudanganyi.
Haya, asante.
Nikikwambia kweli amini.
Haya.